Tunaendelea na filamu ya pili. Tunaendelea na filamu ya pili ya mada inayosema Yesu hakuleta Ukristo. Tunaanza na Wakorinto wa kwanza 4:15. Tunamsikia huyu aloleta huo Ukristo ambaye ndo Yesu. Tumsikie anavyosema. Kwa kuwa muna walimu wengi katika Kristo, lakini hamuna baba wengi. Mie ndiyo niliwazaa katika Kristo kwa njia ya Injili. Anasema huyu Paulo amewazaa nyie katika njia ya Injili, yani kwa kuichukua ile Injili na kuiharibu haribu. Kwa hiyo ndo amepata kuwazaa wa Kristo na kutunga maneno yake na kuchukua maneno yake na ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea. Basi na waarifu mnifuate mimi. Kwa hiyo Paulo anawaarifu hawa wa Kristo wamfuate yeye, kwa sababu Paulo shetani amechanganya Injili ya Mungu akitumwa na shetani. Na tukitizama katika ushahidi, tutizame Matendo 16 16 mpaka 17, na kukushirikiana pia na wafalme na mafirasao. Ushahidi pia kwa kutumwa na mashetani, tutizame Ufunuo 3:9, Ufunuo 3:9, nakupa sinagodi la shetani wasemao ni Wayahudi nao sio, bali ni wasema uongo. Matendo 21:39, Paulo ni Myahudi wa kuzaliwa. Matendo 22:3 na Matendo 22:3 Paulo ni Myahudi, na Matendo 22:28 Paulo ni Mrumi wa kuzaliwa. Tunaona wazi kuwa Paulo ni muongo. Wakorinto wa pili 11, 13, 15 Paulo ni hawa manabii wa Kristo, yani wanatumwa na shetani, ambao ndio waloleta Ukristo. Kwa hiyo hapo mtasoma wenyewe katika hiyo, mtaona uzuri. Tukaenda katika Timotheo wa kwanza 1:20, Paulo mwalimu wa Kristo anasema sasa, nitamtuma shetani awafundishe musimtukane Mungu. Sasa nawauliza waungwana au Wakristo, Paulo atamtuma shetani ili wawafundishe Wakristo wasimtukane Mungu. Hawa wanaofuata manabii wa Kristo ndio wanavyosema kuwa atamtuma shetani wasimtukane Mungu. Sasa hebu niambieni nyinyi wa Kristo, ambayo Paulo anawaletea shetani awafundishe nyie ili msimtukane Mungu. Kweli shetani atakufundisha usimtukane Mungu au mtukane Mungu na mkufuru? Kwa sababu tunaona hata Yesu pia alimkimbia shetani akamwambia nenda shetani mkubwa. Lakini Paulo ameshirikiana na shetani uzuri sana katika kwa kufurisha watu, mpaka pia anamwambia atamtuma shetani awafundishe nyinyi wa Kristo msimtukane Mungu. Twende katika Timotheo wa kwanza 4:1 mpaka 2. Walijitenga na imani ya Yesu, wakawasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Na tumeona watu wasema uongo ni kina nani? Ni kina Paulo ambao ndio wasema uongo. Na wenyewe mkitafuta kwenye Biblia mtamwona Paulo ni msema uongo. Yesu alikuwa akimuomba Mungu na kumsujudia kama tunavyomsujudia Waislamu. Ndiyo tukasema Yesu naye ni Muislamu kama vile anavyosema katika Yohana 17:3. Na uzima milele ndio wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu ndio alomtuma. Kwa hiyo hilo swala mara zote zote, huu ndio uzima ule wa milele, kama vile Muislamu anavyoshahadia au Mkristo anavyoingia katika Uislamu anavyoshahadia akisema na shahadia Mwenyezi Mungu, hakuna anapaswa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Unaona? Na Muhammad ni mtume wake, na ndio hivyo. Ukisema ni mtume kama vile unavyosema Yesu alotumwa. Unaona? Sasa tunaendelea na Wakorinto 1, Wakorinto wa kwanza 15:34. Paulo shetani anawaambia, kwa sababu shetani ukimfuata kesho anakwenda kukurusha, anakwambia umenifuata mwenyewe. Anakwambia tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Kwa hiyo shetani Amefanya mambo mingi tu ili awafedheheshe watu juu ya upumbavu wao, kwa sababu hawamjui Mungu. Unaona? Anasema ninanena hayo niwafedheheshe. Kwa maana anasema kwa maana kuna watu ambao hawamjui Mungu ambao ndo hawa Wakristo hawamjui Mungu, na Paulo ananena haya awafedheheshe. Kwa hiyo tunaona shetani kesho ahera, shetani kesho kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu atafika na atasema kama hawa wamenifuata mwenyewe, mimi sikuwalazimisha. Kwa sababu kama humjui Mungu utakwenda jikoni tu. Na shetani anasema, Paulo ananena hivi ili awafedheheshe kwa sababu hamjui Mungu, na kama mtaka kumjua Mungu lazima mufuate mafundisho ya Yesu. Mutizame Yesu kafundisha vipi, na hao wanaofuata shetani kina Paulo, kina Petro, na hawa walibadilisha Biblia, na hawa kina Yohana nani, sio Yohana huyu tunasema Nabii Yahya, huyu Yohana mtakatifu alokusudiwa hapa ni Yohana huyu mwenzake Paulo ndo aloleta ya maandiko. Kwa hiyo lazima ndugu zangu mtizame hizi habari uzuri na mupeleleze, kwa sababu hata Qur'ani inasema, unaona, Qur'ani inasema na Biblia pia inasema kama Yesu alivyosema, wakisikia hawatosikia, wakiona hawatoona, kama hivyo, na akili hamuna. Na Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo, amewaziba akili, amewaziba kila kitu, kwa sababu yote na upumbavu wenu tu. Kama mnaitafuta elimu, lazima muitafute elimu mjue. Unaona? Kwa hiyo masomo tulofundishwa hapa ni kuwa Yesu hakuleta Ukristo, na aloleta Ukristo tumewaona ni manabii wa shetani, na Yesu mwenyewe alisema katika Matendo 24:4-5, Matendo 24, 23, 26. Kwa hiyo wenyewe nendeni mkasome, mtakuja kuyaona hayo mambo yenyewe uzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi lazima mumtafute Mwenyezi Mungu kwa akili kama Yesu anavyosema, mumjue Mungu kwa akili na mawazo yenu, kwa akili zenu zote, kwa mawazo yenu yote na nguvu zenu zote. Kwa hiyo wassalamu, salamu alaikum.